Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Nafasi kusema kweli tu
Ndio hicho hicho unachosema wewe ndio ninachosema mimi.
ndio.
Kama ndani hakuna nafasi, mtafute nje. Ndio hiyo hiyo container depot tunaizungumza ikakae nje ili nafasi ipatikane ndani. Sasa uamuzi huo mpaka autoe nani? Wakati nyinyi ndio waendeshaji wa bandari.
Mheshimiwa, labda niseme kitu kimoja. Sisi katika hizo jitihada ambazo unazizungumza tumefikia hatua kutafuta maeneo na tumeyapata, lakini katika hatua za mwisho kabisa tukaambiwa ile swala la kuanzisha ICD serikali haijapitisha rasmi. Kwa hivyo ndio maana tukawa tumesimamisha, lakini eneo lipo Maruhubi na tulifika mpaka tukaliclear tukalisafisha likawa liko vizuri, lakini tumeshindwa kwa sababu serikali hatujapata hicho kibali cha kupeleka makontena kule.
Maruhubi mpiga duri.
Mpiga duri. Kuna eneo la ni sehemu ile ile ya project ile, lakini kwa upande wa barabarani kuna sehemu kubwa tu.
Wewe ni
Mimi ni kaimu mkurugenzi mkuu, nimeanza kukaimu mwezi huu.
mwezi huu.
Ndio.
Yule naibu yuko wapi?
Naibu yupo.
Ndio wewe hapa. Okay. Kwa hiyo apart from nafasi kuwa ndogo, kreni zenu zina uwezo?
Ndio. Kreni, Mheshimiwa Rais, zina uwezo, na kwa sababu hii ni bandari ambayo inajulikana tangu huko nyuma kwamba uwezo wake, yani gati yenyewe, capacity ya gati hairuhusu kuweka makreni makubwa, hasa yale yanayopita kwenye reli yale gantry cranes. Kwa hivyo tulifanya utaratibu tukanunua kreni ambalo unaliona nyuma yako, mobile harbor crane. Hilo linatusaidia sana, lakini bado meli zinazokuja inapaswa zitumie gia zake kushusha yale makontena kuyaweka chini, alafu zinakuja treli zinachukua na terminal tractor zinachukua. Lakini kwa upande wa vifaa tatizo tulikuwa nalo, lakini tumejitahidi katika kipindi cha kama miaka 5 hivi kuweza at least kila mwaka tunanunua vifaa tunaongeza.
Ule muda wa meli kukaa hapa mpaka kuondoka ni muda gani?
Sasa hivi hazizidi siku 5. Ikiwa meli imekuja na makontena labda maximum mpaka 600, tunaweza tukahudumia siku 3 mpaka 4.
Sasa lakini kama kuna meli tatu kule nje, siku tano tano hizo si nusu mwezi huo?
Sasa hilo
Hakuna njia ya kuongeza efficiency ya kushusha mzigo melini?
njia zipo mheshimiwa, zipo.
Sasa mnasubiri nini?
Lakini vile vile kuna tatizo jingine ambalo ni kubwa. Gati yetu hii hapa ni gati ambayo ina bus moja, yaani meli moja kubwa inaweza ikafunga kwa wakati mmoja. Kwa hivyo meli yoyote itakapokuja, kama kuna meli hapa kwenye basi, hatuwezi kuingiza mpaka amalize, kwa sababu sisi ni tofauti na bandari kama Dar es Salaam na bandari nyingine.
Narudia kusema hivi.
Na
Moja ya tatizo ni space ya storage.
ndio sawa,
Hiyo tumeshamaliza. Dawa yake ni ICD. Makontena yatoke hapa yakakae kule nje ili watu kuclear wakaclear huko huko.
yapelekwa sawa, ndio ndio.
Hapa papatikane nafasi. La pili ninalouliza, mkiwa mnashusha meli, hakuna njia ya kuongeza ile speed ya ushushaji badala ya siku 5? Sababu tukizungumzia siku 5 kwa meli moja, lakini nyingine mbili ziko nje zinasubiri huyu 5 na yule mwingine 5. Mtu akiweka meli yake nusu mwezi hapo, mzigo gharama yake unakuwaje? Mnao uwezo wa kuongeza spidi ya ushushaji?
Mheshimiwa, niungane na kaimu mkurugenzi. Sisi tukipata nafasi tukishatoa haya ya mzigo nje, tunaweza kuhudumia kwa shift kontena 100, na kwa siku tuna shift tatu. Maana kama meli inakuja na kontena 600 ni siku 2 kushusha na siku 2 kupakia kwa shift, tunakwenda masaa manane manane.
Kwa hiyo wewe unachoniambia tatizo sio spidi ya ushushaji, tatizo ni sehemu ya kuweka.
Basi na hakika
Na uhakika tukiweka ICD kesho hapa efficiency itaongezeka.
itaongezeka kwa sababu tutapata nafasi, tutapata kuweka.
Pesa za kuweka ICD mnazo?
Tunazo.
Mpiga duri, naibu mkurugenzi, nimeambiwa kuna feasibility study ya kujenga kitu pale.
Sasa hivi nyinyi mnazungumzia ni sehemu ambayo nyinyi mli-identify kwa ajili ya ICD. Aha, niambie.
Mheshimiwa Rais, asante. Hili swala lipo na kwa kiasi fulani kwamba tulipokuwa na hesabu ya kwenda kuweka ICD, hiyo nasikia ilikuwa project ilikuwepo, lakini baadaye tukapata maelezo kwamba bora tukaamua kwamba kwenda kutengeneza ICD kule kwa ajili kwamba hata kama hiyo operation ya ujengenezaji wa bandari utakuwepo, na maana kwamba ile sehemu ina maana kwamba sisi kwa tutakuwa tunaendelea kuitumia kwa kipindi kile, hata kisha kuwa tayari tena na kwamba itakuwa na maelekezo mengine. Sasa swala hilo kwamba la feasibility study lipo na kwa kiasi fulani ina maana kwamba tulifikia hatua kiasi kwamba mpaka kuharimia kwa kiasi baadhi ya huduma zile kwa ajili ya kuendeleza hilo swala, lakini halitoathiri swala letu la ICD.
Fedha mmeshatoa
Fedha hatua moja tushatoa, lakini nafikiri kaimu atakuwa na maelezo zaidi kuliko mimi.
Asante Mheshimiwa Rais, fedha za feasibility study zile za advance tumetoa almost 1.27 billion shilling. Tumeziwasilisha Wizara ya Fedha.
pale, nyinyi mnajua zaidi kuliko mimi, nataka maelezo.
Ndio.
Pale ilikuwa ijengwe bandari kupitia mkopo wa Exim Bank.
Ndio. Sasa.
Isingeweza kujengwa bandari kama feasibility study hamna.
Ndio.
Ilikuwepo feasibility study. Hii ya pili ya nini?
Mheshimiwa Rais, swala la feasibility study ya pili kusema kweli ilikuwa linaratibiwa na wizara yetu ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji na pamoja na Wizara ya Fedha ya kwetu. Sisi kubwa ambalo tulikuwa tunatakiwa tufanye kutoa utaalamu wetu. Tunaitwa katika vikao, tunaulizwa, tunatoa maelezo ya kitaalamu.
Kwamba maelezo ya kitaalamu mnayoyatoa ni kwamba tunahitaji feasibility nyingine.
Pamoja na hatukusema hivyo sisi.
Sasa hiyo imetokea wapi?
Kwa kweli Mheshimiwa Rais, mimi naona tenda ya feasibility study iliitishwa
Tenda imeitishwa na bandari na wizara.
na wizara. Wanaoratibu ni wizara ya kwetu Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji.
Nisaidie kuelewa.
Sawa.
Baada ya feasibility study ya Exim Bank,
Ndio. Ya check. Samahani.
kulikuwa ukifanya feasibility study nyingine ni kwa ajili ya nini? Nyinyi kama wataalamu nifahamishe tu. Kwa nini tuwe tuna feasibility study hii ya kwanza imekwama kwa sababu imeonekana gharama yake kubwa.
Ndio.
Ndivyo sivyo?
Ndio.
Tunafanya nyingine ili iweje?
Mheshimiwa Rais, katika uelewa wangu mimi, wizara imeona kwa sababu kutokana na gharama zile kwa kubwa, ikifanywa nyingine pengine na scope ipunguzwe, kwa hiyo inaweza zile gharama zikashuka. Imeonekana ni hivyo.
Kitaalamu ile feasibility study ya kwanza huwezi kupunguza scope pale pale.
Unaweza kupunguza scope na
Hamuoni kama tunalipa pesa nyingi kufanya feasibility study mara mbili, wakati bandari yetu imejaa, imekuwa crowded? Tungeweza tu kutumia pesa kidogo kuhamisha hapa, tukawa tuna sehemu tukaongeza efficiency.
Ndio.
Jamani, haya ndo tunayazungumza. Lazima watu wawajibike. Nikisema kule nataka watu wawajibike, naanza na nyinyi. Kwa nini nimekuja hapa leo?
Ndio.
Kwa sababu bandari ndio kitovu cha uchumi cha Zanzibar. Kwa hiyo tunatumia bilioni ngapi mshatoa?
Tumetoa 1.2 billion.
1.2. Jumla kinachohitajika tunatoa 3.6 bilion ya kufanya feasibility study ya pili katika sehemu hilo hilo.
Ni 3.6 jumla.
Tunashindwa kuweka ICD ili kuondoa haya makontena. Hiyo mantiki kweli inaingia?
Mheshimiwa Rais, samahani, uamuzi wa kufanya feasibility study ya pili haukuwa kwetu. Haukuwa kwetu kabisa. Sasa sisi tu
Sasa maamuzi yangu,
naam.
msitoe pesa za kufanya feasibility ya pili zisitoke. Nimezuia utoaji wa fedha kwa ajili ya feasibility study ya pili ambayo mpaka nipate maelezo kwa nini tunahitaji mbili. Umenielewa?
Sasa umeelewa?
Wewe ndio kaimu, wewe ndio deputy.
Ndio kama.
Kwa nini wewe deputy usikaimu?
Sikujua kwa sababu gani.
Hujui. Wewe unajua.
Mimi sijui. Sijui.
Yupo anayejua? Bodi imepitisha hizi pesa?
Bodi 1.2 wamepitisha.
Kwani mnaomba vipande vipande au mnaomba zote kwenye bodi?
Kwa sababu tuliletewa barua, Mheshimiwa Rais, tuliletewa barua kutoka wizara yetu ya mawasiliano na vile vile tukapata barua kutoka Wizara ya Fedha kwamba tutoe hizo pesa. Kwa hivyo tulipopata zile barua tukaiita bodi, wakazijadili namna gani tunaweza tukalipa, na bodi wakaidhinisha tulipe kwa sababu ni agizo limekuja la serikali. Kwa hivyo ndo ilikuwa last week tu ndo tumetoa hizo pesa 1.2 billion.
ICD kiasi gani kuitengeneza?
ICD kwa haraka haraka ukiwa na kama 10 billion unaweza ukaifanya.
Mnazo?
Katika akiba zetu tunaweza tukazipata. Tunaweza kuzipata. Sababu ICD unahitaji na vifaa vile vile.
Kesho asubuhi
Ndio.
mje ofisini nyote mnaohusika, mje na maelezo ya kina ya fedha zote zilizotumika na matatizo ya bandari, nitoe maamuzi. Hatuwezi kwenda namna hii. Hatuwezi kwenda namna hii. Bandari imejaa hapa. Hii sio bandari sasa, hii ni storage. Sasa makontena yote hapa hayo mapya yanakuja yako. Hii meli iliyokuwepo hapa sasa hivi inashusha kwa siku ngapi?
Hiyo saruji.
Saruji inashushwa vipi? Kwa pampu.
Mchele.
Iko kwenye mifuko.
Kwenye mifuko.
Na mnatumia siku ngapi kushusha?
Kama hii inakuwa na tani 20,000, sasa na pakiti 400,000 ni siku 4, lakini zikutana na mvua kidogo, kwa sababu saruji ikiwa na mvua wingu tunafunga kwa ajili ya kuroa. Kwa hivyo sasa hivi inachukua hii siku ya 4 leo, lakini aghalabu kuna siku 3.
Hizi meli za abiria hapa, kuna haja ya kuwa hapa kushushia hapa?
Kwa sasa hivi ndio ziko, lakini kama tukipata eneo jingine tunaweza kuhamisha.
Hii si iko chini mamlaka yenu.
Sasa
Hakuna aliyefikiria kwamba tuondoe hii hapa ili kutoa nafasi ya mizigo zaidi
Mheshimiwa Rais, kuna master plan iliyotengenezwa hapa katika bandari ya Malindi. Kwa hivyo hiyo master plan imezungumza hivyo kwamba tutakapokuwa tayari kuhama, tukipata bandari mpya, hii bandari yote itumike kwa ajili ya abiria, passenger services, ikiwemo na meli za kitalii zile za abiria ikiwa tayari.
ikiwa tayari kuhama. Kwa sasa je, hivi sio rahisi kwa sasa?
Ndio.
Sio rahisi kuhamisha abiria kuliko kuhamisha hii ya mizigo? Ipi ni rahisi zaidi? Kwa sababu tukianza kujenga bandari ya mizigo itachukua miaka mingapi?
Abiria itakuwa rahisi.
Tukitaka gati tu ya kuweka hizi boti itachukua muda gani? Nyinyi ndio wataalamu, mtusaidie.
Sawa.
Mtusaidie na pale ambapo mnasema bwana, ili tuongeze efficiency inatakiwa 1, 2, 3. Halafu sisi tutoe maamuzi, fanyeni. Mara nyingi tatizo linakuwa fedha. Mamlaka ya bandari fedha mnazo, mnashindwaje kufanya vitu vya kuongeza efficiency? Biashara inakuwa ngumu, vitu vinapanda bei hapa Zanzibar kwa sababu ya ukosefu wa utendaji mzuri wa bandari. Sasa hili siridhiki nalo. Naomba kesho tukutane nyote na watu wa wizara, katibu mkuu, nyote mje ofisini kwangu ili tutoe maamuzi juu ya utendaji wa bandari. Sawa.
Sawa. Sawa.
Haya.
Sawa. Simu yangu iko.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.